Naam, ni afisa mhamasishaji na msemaji wa Dar es Salaam Yanga Afrika Antonio Nugaz. Ukisikia tambo zake hizo na akikwambia kwamba kikosi kimerejea kambini na mazoezi yameanza leo kuelekea katika mtanange huo, na akisema waje pale Benjamin Mkapa Stadium, waje.
Waje. Waje.
Anasema niwaambie majirani zangu waje, yani waende.
Waje.
Majirani zako wewe kwamba waende uwanjani
Majirani zangu mimi sasa waende uwanjani siku ya Jumamosi,
wasiangalie kwenye TV.
Okay.
wasiangalie kwenye TV, waende wakajishuhudie pale, kwa sababu nimemwambia endapo Simba akiwafunga Yanga Afrika, Simba anatawazwa kuwa championi kwa mara nyingine wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara.
Sasa wewe ulitakiwa Mkulu, ulitakiwa umuulize Nugaz kwamba mtakuwepo. Yaani sio ni hamasisha tu kuja, mtakuwepo.
Kama yeye anasema waje, ina maana watakuwepo bana. Wewe usiletee habari zingine bana.
Yaani ulitakiwa umuulize ili athibitishe kwamba mtakuwepo. Maana unajua mna kitu kibaya kama kwenda afu usimkute mwenyeji wako.
Bwana, hili swali limekuwa mara nyingi sana linaulizwa, mara nyingi sana. Mtakuwepo ama namna gani?
Nadhani kutokana na kile ambacho kwa kimetokea mara ya mwisho. Of course tukiweka haya mambo mengine kando, mechi ya Jumamosi itakuwa very decisive kwa sababu Simba na uhakika kabisa kitu ambacho atakuwa nakitaka ni ile nafasi ya kwamba nilitangaza ubingwa mbele yako.
Yes.
Yaani hicho ni kitu ambacho ni nadra sana kufutika katika historia au katika rekodi.
Wataka wafanyie dharau sasa.
Kama Simba atafanikiwa kufanya, maana yake itaendelea kubaki kwamba ubingwa wa mwaka 2020-21 Simba aliutangaza mbele ya Yanga. Itabaki kuwa hivyo. Mechi ile haitoishia tu Jumamosi, ila ni mechi ambayo itaendelea kuwepo iwapo itaenda katika upande wa Simba. Lakini kama itaisha kwa upande wa Yanga kushinda, maana yake itaendelea kubaki tu kwamba kuchukua ubingwa mbele yangu. Sasa yani au kuchukua ubingwa mbele yangu. Kwa hiyo ni mechi ya heshima zaidi kuliko kitu kingine chochote kile. Yaani timing sasa ya marejeano ya mchezo imeongeza utamu wa mechi yenyewe tofauti na mechi ya awali. Unajua mechi ya awali ilikuwa haiamui kitu chochote kwamba unakuwa bingwa au haui bingwa.
Yeah.
Yaani ni mechi ambayo ilikuwepo kama ratiba tu ya katikati ya msimu.
Ile mechi ya tarehe 8
Ile ya tarehe 8 haikuwa inaamua picha yoyote.
ambaye iliyotambawa ile.
Yes, of course haikuwa inaamua picha yoyote. Lakini hii sasa hivi unaweza ukahisi labda kama vile ilipangwa ikiwa tayari inajulikana kufikia wakati huu hali itakuwaje. Yeah.
Kwa hiyo sasa itakuwa ni mechi yenye pressure kubwa, tunaweza tukasema Musa Mwakiso, zaidi ya mechi ambayo pengine ingechezwa tarehe 8.
Ya, ni kawaida. Pressure ni ile ile. Unajua unapokutanisha Simba na Yanga haijalishi kwamba ni mechi ya kuamua kitu gani, ni mechi ambayo inasimama katika hisia kubwa sana za mashabiki, wanachama, wachezaji wenyewe, na ndio maana kwamba imekuwa ni mechi maalum katika Tanzania. Na kitu kizuri ukimsikiliza Antonio Nugaz inakupa taarifa moja kwa moja kwamba Yanga watapeleka timu siku hiyo, na ndio maana unaweza kumsikiliza akisema kwamba waje, ingawa hizi ni timu ambazo zina utamaduni wake na mazingira yake, chochote wakati mwingine kinakuwa kitabiriki, ingawa mimi binafsi naamini kwamba mechi hii itakwenda kuchezwa kwa sababu ni mechi ambayo haihitaji aibu kama ile iliyotokea wakati ule, kwa sababu ni mechi ambayo historia yake inatakiwa kutunzwa.
Uwanjani.
Nafikiri hata wale watu waliofanya makosa wakati ule ni kitu ambacho tulikuwa hatutakiwi kufikia katika hatua ile. Nafikiri imekuwa ni funzo na naamini kabisa kwamba mechi hii itakwenda kuchezwa. Sifikiri kwamba labda Yanga anaweza kumuogopa Simba au Simba akamuogopa Yanga, kwa sababu ni timu ambazo zipo kwa ajili ya kucheza mpira wa miguu. Hatukatai, mashabiki wana maoni yao, yale machagizo yao kusema labda fulani anamuogopa huyu, kwa sababu mimi binafsi nimeshashuhudia mechi nyingi tu, Simba akiwa katika performance iliyokuwa bora anacheza na Yanga ambayo performance ipo chini na bado Yanga akawa anashinda, au Yanga akiwa katika performance bora lakini Simba anakuja kushinda.
Naam.
Kwa hiyo hii ni mechi ya Yanga na Simba au Simba na Yanga. Mara nyingi matukio yake yanakuwa ni matukio maalum kwa sababu ni mechi ambayo imebeba hisia kubwa sana kuelekea katika mchezo huu.
Niliwatafuta wekundu wa Msimbazi Simba niweze kufahamu na wao vipi kikosi chao kimeanza mazoezi hii leo, maana kumbuke wamerejea jana kutoka Songea ambapo walicheza mechi yao ya nusu fainali wakiondosha mashindanoni timu ya Azam FC, lakini bahati mbaya naona mawasiliano hayajawa mazuri. Inshallah pana majaliwa kesho tutaweza kuwasikia pengine Simba wao wanasemaje. Lakini kuelekea katika mechi hii, unakumbuka mechi iliyopita tiketi ziliuzwa na Watu wakawa na hoji itakuwaje na namna gani.
Yeah. Ndio.
Leo bodi ya ligi ikaweka sawa mambo kwamba tiketi zitakuwaje kwa wale ambao walikuwa wamenunua katika mechi ile iliyopita. Wa bodi ya ligi, hapana shaka basi wale waliokuwa na maswali kuhusiana na wataingiaje na walinunua tiketi katika mechi iliyopita, basi majibu wameyapata.
Ya, ni kweli Mkule, kwa sababu ukimsikiliza mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almasi Jumapili Kasongo amejaribu kufafanua vizuri sana, kwa sababu watu wengi walikuwa na maswali, walikuwa wanajiuliza itakuwaje zile tiketi zao, lakini bahati nzuri ni kwamba itabidi wakatumie zile tiketi, tiketi na vishina. Mfano kama mimi na hii ya N-card, of course kule nilikuwa nimemnunulia mtu, lakini bahati mbaya kuweza kwenda mpirani kutokana na mazingira yale ya ya mechi kutochezwa. Nafikiri sasa nitaweza kuweza kumpelekea hii tiketi na kadi, nimwambie kwamba sasa ukienda unaingia tu moja kwa moja. Kwa hiyo ni jambo zuri, na kitu kizuri ni kwamba ni ushirikiano mzuri wa bodi ya ligi kujaribu kufafanua kwa wanahabari hiki ambacho kinakwenda kujitokeza. Nafikiri ile changamoto ambayo ilijitokeza siku ile, nafikiri wao pamoja na TFF pamoja na klabu pamoja na serikali, naamini moja kwa moja kwamba kila kitu kitakwenda sawa sawa ili kila mmoja aweze kutazama mechi hii ya kihistoria. Unajua mechi ya Simba na Yanga ni mechi ambayo ni brand kubwa sana katika nchi yetu barani Afrika, lakini pia ulimwenguni kwa ujumla. Ni mechi ambayo haitakiwi kuchezewa chezewa. Kama kuna mtu labda kuna jambo watu wanataka kuahirisha, mimi naamini kwamba ni bora watoe nafasi hata wiki moja kabla, lakini isiwe kama ilivyokuwa siku ile, kwa sababu tunakwenda kuchafua brand.
Yes.
Leo hii Sports Club Villa pamoja na Express ya Uganda ni dabi ambayo imepotea. Gor Mahia pamoja na AFC Leopards ni dabi ambayo imepotea, ile ya mashemeji.
Imepoteza ladha yake kabisa.
Kwa hiyo imebaki Tanzania. Kwa hiyo hii ni brand yetu, ni wakati wa kuitunza. Kwa hiyo watu ambao wana nafasi ya kutaka kuahirisha hii michezo ni vizuri wakaenda moja kwa moja kushauriana na TFF na bodi ya ligi kutazama ni namna gani ambavyo wao wanashughulika na wadau wao wa michezo, ni hisia gani ambazo zitajitokeza kama mechi hii itakuja kuahirishwa. Naamini kabisa yale majibu watakayopewa na bodi ya ligi na TFF wayachukue moja kwa moja katika mtazamo chanya ili kuweza kuondosha sintofahamu.
Nimemuuliza swali la mtego kidogo kuhusiana na uamuzi wa mechi hii kwamba watatumika waamuzi wale ambao tayari walikuwa wamekwisha tangazwa ama vipi, lakini swali ambalo kidogo limekuwa na ukakasi na ameshindwa kulitolea majibu aki hepa na kusema kwamba pengine kesho kamati ya waamuzi itawaanika mapilato wa mtanange huu. Hofu nini?
No, sio hofu, lakini nadhani Kasongo amejaribu kujibu katika sehemu ambayo inamhusu zaidi. Kuhusiana swala la waamuzi, alihitaji kufanya mawasiliano lazima na kamati ya waamuzi kujua waamuzi gani wameteuliwa kwa ajili ya mchezo huo. Na ni wazi tu kwa sababu ambazo ni za kiusalama zaidi na kiamani zaidi, wanaweza wasiwe waamuzi ambao waliteuliwa kuchezesha mchezo wa kwanza. Kwa sababu licha hata mchezo wenyewe kuahirishwa, lakini hata kabla ya mchezo tayari ulikuwa ushaona kuna mazungumzo mengi yashaanza kuenea kuhusiana na wale waamuzi kuelekea kwenye mchezo ule. Lakini so far kwa sababu mchezo ule ulishakufa, tunasema tunakuja kwenye mchezo mwingine, na nadhani waamuzi wanaweza kuwa ni wengine kwa sababu kadha wa kadha. Either inaweza ikawa kama nilivyozungumza kwa sababu za kiusalama, mchezo ule ule ambao umekuja kuchukua sura tofauti katika siku tofauti, ni kama vile unahesabia mchezo mwingine tena.
Ni mchezo mwingine ama ni mchezo ule ule?
Kwa hiyo kwa sababu hiyo inawezekana pia sababu nyingine ya kubadili waamuzi, huwezi kujua waamuzi wale walioteuliwa awali mpaka sasa hivi wamebaki katika ubora gani kwenye viwango. Inawezekana wamepanda na kushuka. Kama wameshuka, basi maana yake kuna wengine wamefanya vizuri zaidi yao, kwa wanaweza wakapewa nafasi. Kinachotakiwa ni kupatikana waamuzi bora katika mchezo huu. Hicho ndio kitu cha msingi ambacho kinatakiwa. Musa amekuwa anazungumza namna gani ambavyo soka la Tanzania sasa hivi au hii mechi ya dabi imeonekana kushika hatamu kwa kiasi kikubwa katika maeneo mengi ya Afrika. Na kueleza tu ile mechi ya kwanza ambayo ilikuwa imeahirishwa, watu wengi unajua hawako Twitter Tanzania, wanapenda sana Instagram.
Yes.
Lakini Twitter ilikuwa na impact kubwa sana. Na watu wengi sana walikuwa wanazungumzia ule mchezo. Na naweza nikakwambia hata hii michezo ya nusu finali ya FA imezungumzika kwa ukubwa mno Twitter, na kiasi cha kwamba moja kati ya waandishi wa habari nguli kabisa wa michezo saizi wanafanya vizuri Afrika, Noah Adams, ameweza kukiri kwamba anavutiwa sasa hivi na soka la Tanzania, ligi ya Tanzania hususan, na anatamani kuja kushuhudia mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo probably watu ambao hawafahamu Kwa sasa hivi mpira wa Tanzania unakuwa kwa kiasi kikubwa sana Twitter na unazungumzika sana kuliko kitu kingine, hususan baada ya kufanya vizuri kwa Simba dhidi ya Kaizer, hizi mechi zake za klabu bingwa pia imepandisha sana chat soka la Tanzania. Attendance ya mashabiki viwanjani imekuwa ni kubwa na inaleta impact kwa kiasi kikubwa sana huko Twitter. Kwa hiyo mind you, mchezo wa kesho unaangaliwa na I mean, mchezo wa weekend hii unatazamwa na watu wengi sana Afrika ambao wanaamini sasa hivi kwamba Kariakoo Derby ni miongoni mwa dabi kubwa kabisa sasa hivi ambayo imeendelea kubakia katika ubora wake.
Wa weekend hiyo. Yes.
Nafikiri Mkule kama itawafaa bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na shirikisho la soka nchini Tanzania wamuofe Noah Adams malazi hapa atapokuja, kwa maana kwamba wampe mwaliko kama atajilipia tiketi yake ya ndege na kwenda na kurudi aweze kuwepo hapa katika hiyo mechi.
Yes.
Unajua ni mtu ambaye ana impact kubwa sana katika kutangaza. Unajua hii ni nafasi yetu, kama wao wataona ni sahihi wanaweza kufanya kitu kama hiko. Nakumbuka mechi ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara ya Simba na Yanga, kuna waandishi kutoka Afrika Kusini walikuja na walitazama, walifurahishwa na kila kitu, na moja kati ya hoja yao moja ambao walitoa, walikuwa wanasema mechi kubwa, kwa nini wanaruhusu watu kucheza kabla ya mechi kubwa? Kwa maana kulikuwa na mechi zile za vijana, wakawa wanasema kwamba pitch inakuwa inaharibika kabla ya tukio lenyewe adhimu ambalo ni kubwa. Ni moja kati ya vitu ambavyo walikuwa wameviona. Nafikiri kwa nafasi yetu tunao nafasi ya kuweza kutangaza zaidi na faida itaonekana siku moja, kwa sababu leo hii tunauza haki za television nchini Tanzania.
Yes.